Kuna nani asiyecheza ngoma? Lakini imeruhusiwa. Mshanifahamu nikisema hivyo? Mziki tunaujua wenyewe, sawa? Na uimbaji tunaujua wenyewe, na mchezo tunaujua. Sasa kinachokufanya ukacheze ngoma kitu gani tena? Hujatosheka na hiyo ngoma? Tunaulizana, hujatosheka na hiyo ngoma? Mwenyezi Mungu haharamishi kitu isipokuwa huhalalisha kitu. Hafanyi dhulma Mwenyezi Mungu. Kakukataza usicheze ngoma, lakini tena ndio utakuwa huchezi. Ah, basi hiyo ile kwamba uliambiwa ucheze, tulia, usicheze kama itakuwa ngoma. Tuko pamoja? Msitake niseme sana jamani. Mbona mambo? Mwenyezi Mungu anatupenda eh? Tena kwa kioni ya watu yanaonekana ni matusi, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni thawabu. Kila ukicheza thawabu, si mathawabu hayo, unamiminika na mathawabu tu, unayachukua mathawabu tu. Na kama watakuja watu waseme twendeni mkawatizame wanacheza, mbona litakuwa balaa? Tumswalini Bwana Mtume. Na malaika huwa wanaondoka sasa, sema hebu tuachieni wacheze we mpaka watosheke, kwa sababu lile jambo ni la halali. Sasa watu kufanya ufisadi mpaka anakodiwa mtu anaitwa bwana huyu akija hapa hii ngoma itanoga, kufanya ufisadi katika ardhi. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, wanapoambiwa msifanye uharibifu katika hii ardhi, qalu innama nahnu muslihun, husema kwamba sisi ni watengenezaji wazuri tu. Hebu angalieni tunavyowafanyia rusha roho hivi. Unaona watu wanavyostarehe, rusha roho kubwa tu hii mtaani, watu wanafurahi. Hebu angalieni watu wanavyofurahi. Imewekwa pale rusha roho na watayarishaji ni wanaume, sawa? Lakini wanawake nyinyi ndio watayarishaji wakubwa. Nyinyi mnawachochea, mnatuchochea sisi wanaume. Mkishatuchochea sisi, tukiingia tunafanya ufisadi kwa pamoja, sawa? Hii hali haipo. Sasa hii ndio subira ya watu waovu, kusubiri neema ambazo kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomjaalia mja wake wao kuzifanyia ufisadi na zile walizojaliwa wao. Hawa ndio watu waovu, subira yao iko hivyo. Sema nasubiri shughuli ya fulani bwana, siku hiyo nitacheza, nitacheza, nitalewa, nitalewa, nitafanya kila kitu, siku hiyo atanjua. Sasa mtu anafika kusema, anasema atanjua sasa kama mwana haramu mimi. Na watu wanawaisema wale bwana, ukiwachukua watu kama wale bwana, wengine huenda kuchukua watu sehemu za pengine mikoani huko wakawaleta, au kikundi fulani kikaletwa kwenye mtaa. Kwa hiyo wanasubiri neema za Mwenyezi Mungu kuzifanyia ufisadi. Kila neema inokuja wao waifanyie ufisadi. Hii ni katika subira ya watu waovu. Na kwa subira hii wala hawana malipo mema, kwa sababu wao wamesubiri kufanya uovu na wakafanya, na walioufanya bado hawajakoma, wanaendelea kufanya, na wako tayari kuweka ahadi kama Mungu atanjalia uhai na uzima. Watu wanasema sasa, yani anamuingiza mpaka na Mungu, kama Mungu atanjalia uhai na uzima, wallahi, anaapa tena, wallahi lazima nilifanye jambo fulani.